Haikuwa kazi rahisi kidogo, mpendwa mtazamaji, maana hapa Changamoto ni Matumaini nilikutana na huyu bwana Love ambaye ni raia wa nchi ya Croatia. Kwa hiyo iliniwia vigumu kidogo kuweza kuwasiliana naye lugha, ikabidi kumtumia Mr. Biati aweze kunisaidia ukalimani kama ulivyoona mpendwa mtazamaji. Na baada ya kuzungumza na wataalamu hawa, Bwana Love raia kutoka Croatia na Mr. Biati Mtanzania mwenzetu huyu, wakaweza kunitembeza kujionea shughuli zao za kila siku zinazofanyika katika kituo hiki cha Changamoto ni Matumaini. Karibu mpendwa mtazamaji, tuweze kujionea shughuli zao za kila siku hapa Changamoto ni Matumaini.
Kama unavyoona hii ni workshop ya aluminium, ni shughuli moja hapa ambayo tunafanya hapa Changamoto. Ni workshop ya uchomeleaji, na hapa tuna ya aluminium. Kama unavyoona mashine ya aluminium kwa ajili ya kutengeneza aluminium. Tunapokea kazi kutoka nje, kutoka kwa watu wanaoomba, wanatupa order za kuwatengenezea kazi, kufanyia kazi zao nje pia, na madirisha, milango ya aluminium. Kama unavyoona mashine zote ni za kutengeneza aluminium. Na pia asilimia kubwa, sehemu kubwa ya watu wanaofanya kazi hapa kwenye workshop ni wale watu wanaojiunga wakiwa na matatizo ya madawa ya kulevya, na baadaye wanafundishwa shughuli za aluminium, jinsi ya kutengeneza aluminium, jinsi ya kuchomelea, au mtu mwingine anataka kujifunza kutengeneza mbao au aluminium au kuchomeleaji. Kwa hiyo shughuli zote hizo usifikiri ni watu kutoka nje, hapana, ni watu wa hapa hapa, wale vijana ambao wako kwenye program ya kuacha matatizo ya madawa ya kulevya ndio wanaofanya shughuli zote hizi. Hapa tulipo ni workshop ya mbao ya kutengeneza furniture. Kama unavyoona mashine hizi za furniture. Lakini mashine za kwa ajili ya kusquare mbao. Lakini kuna mtu ambaye ni mhusika zaidi, yani fundi wa kazi hizi, yani mtaalamu zaidi katika mambo haya, ambaye ni babu wetu, Babu Anthony, anaitwa Anthony.
Sisi hapa kweli tunachokifanya kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kushughulikia vijana, kuwafundisha mambo ya ufundi wa mbao. Na kama mnavyoona hapa, hii ni mashine yetu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuchana mbao pamoja na kunyosha. Na vile vile huwa tunafanya finishing ya vitu ambavyo vinakuwa vinakuja kutoka kwa wateja ambavyo vinatakiwa vifanyiwe marekebisho, na huwa tunavirekebisha kwa ajili ya kuweza tena kuviuza. Lakini vile vile kama mnavyoona makabati yetu haya ni makabati ambayo tayari tulishayatengeneza na hivi yapo tayari kwa ajili ya kwenda kwa wateja. Vitu vingi sisi tunavyofanya hapa ni kwa ajili ya kukamilisha na kuweza mara nyingi tunafanya kazi za oda. Kwa hiyo utakuta kwamba huwa tunafanya kazi za oda na kuweza kuwakabidhi wateja wetu. Kama sasa hivi fundi mkuu ambaye huwa anashughulika hapa, yeye ametoka na kwenda kufunga jiko nje ya karakana yetu, lakini mimi nimebaki hapa ambaye huwa nafanya kazi za finishing, na naweza nikawaelekeza vile vile sehemu ya rangi ambapo huwa tunapiga rangi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza kitu kilicho bora kuwapelekea wateja wetu. Na mnavyoona hivi ni vyumba vingine ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kazi zetu. Kwa mfano hichi hapa ni chumba ambacho tunaweka vifaa vyetu vya mbao, lakini vitu vingi vimekwisha toka, lakini utaweza kuangalia milango kama hii. Hii yote ni kazi yetu ya mikono ambayo tunaifanya sisi wenyewe, pamoja na hizi mbao na vifaa vingine vingi ambavyo tunaweka store yetu kwa ajili ya vitu vya kufanyia kazi. Na hii ni kwa ajili kwa kuweka vifaa tu kwa ajili ya kufanyia kazi, lakini hasa huwa tuna sehemu kubwa ambayo huwa ndio tunapigia rangi huku kwa ajili ya kufanya mambo ya finishing. Mara nyingi sisi tunahakikisha finishing yetu tunaifanya kwa spray ili kuweza kupata kazi iliyo bora na nzuri zaidi. Kwa hiyo kama tunafanya kazi kwa ajili ya nyumbani, kwa ajili ya kufanyia hapa nyumbani, tunakuwa na mashine kama hii ambayo ni regulator ya kuweza kujua tutatumia rangi kiasi gani kwa kutumia gani hii ambayo ninayo niliwaonyesha mkononi kwangu. Na vile vile kama tunatakiwa kutoka kwenda kufanya kazi nje, tunakuwa tuna compressor yetu hapa ambayo tunatoka nayo na kuweza kwenda kufanyia kazi nje kwa ajili ya kuweza kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika viwango vya kimataifa. Nikisema viwango vya kimataifa ni kusema kwamba tunafanya kazi ambayo ni bora, safi na nzuri, na sio kwamba tunalipua tu. Na tunafurahi kuambia kwamba changamoto kama changamoto kwa kweli imetubadilisha sisi, kwa sababu imetutoa katika hali ambayo tulikuwa nao mwanzoni na kutoka katika hali ambayo ni mpya zaidi.
Nikisema hali ni mpya zaidi ni kwamba sasa hivi tunaweza kuishi bila kutumia madawa, bila kutumia sigara, bila kutumia pombe, na tunakuwa na afya na kujiona kwamba tuko salama kabisa katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tunaweza kushukuru kwa hilo na kusema kwamba kweli sio sisi ambao tumeweza kufanya hivi, ila ni pamoja na Mungu naye ametusaidia kuweza kufikia hapa tulipo, kwa sababu sisi imani yetu kubwa na kinachotuongoza kikubwa zaidi kuliko vitu vyote, sisi tunaamini katika neno la Mungu. Sisi tunaamini kabisa kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi na kutusaidia sisi katika kuweza kuishi kama watu wanavyotakiwa waishi. Kwa hiyo sisi kinachotuongoza zaidi katika maisha yetu ni jinsi gani tutaishi na kubadilisha maisha. Hilo ndio ambalo tunalifanya, na tunajitahidi vile vile kuhamasisha vijana wengine ambao wao walikuwa katika hali hii. Maanake sisi, kwa mfano mtu kama mimi nilianza kutumia madawa nikiwa bado kijana na nilishindwa kabisa kuacha madawa kwa njia nyingi tu. Niliweza kulazwa kwenye mahospitali, nilifanyiwa vitu vingi lakini haikunisaidia. Lakini nilipokuja katika shirika hili ambalo nimeweza kuishi drug freely, naposema bila madawa ninamaanisha kwamba sio kwa kunywa vidonge au kwa kufanya nini, ila ni kwa kubadilisha kabisa hali yangu ya kimaisha. Kweli nimeona tofauti kubwa sana, na naweza kuambia wengine kwamba kama mtajiunga na Changamoto mtaona jambo ambalo ni tofauti kubwa sana. Karibuni sana.
Sasa tuko sehemu ya gereji, lakini unavyoona kama ni papya, na kama unavyoona shimo hili ni shimo ambalo tumeanza kuchimba kwa ajili ya kutengeneza sehemu ya kufanyia kazi shughuli za gereji. Lakini kama unavyoona bado limesimama kwa sababu hatuna material ya kuendelea kwa kumalizia. Kwa hiyo tunaomba pia labda kama wadau wenye Watanzania wenzetu kutuwezesha, labda kama anaojisikia anaosukumwa kutuwezesha kumalizia shughuli yetu hii ya mechanics kwa ajili ya Watanzania wanaokuja, ili tuweze kupata Tanzania bila madawa ya kulevya. Tanzania na vijana wake bila madawa ya kulevya. Na kwa kweli ni shughuli ambayo tungependa kuifanya, ambayo ni ingeweza kutuingizia kipato na kupata vijana wengi pia ambao wanapenda kujifunza kuhusu shughuli hii. Kwa kweli tungependa kama unajisikia au kama ukisukumwa unaweza kutuchangia sumenti. Sumenti kwa kweli ndio kitu ambacho kimetusimamisha, tumeshindwa kuendelea. Ukijisikia kuchanga pesa tununue simenti sio mbaya, lakini ni nzuri zaidi kama ukiweza kutuchangia simenti tuweze kumalizia ili jengo hili.
Vile vile nilikutana na wanaharakati hawa katika kituo hiki katika pitapita zangu, ambao wamekuja hapa kwenye kituo cha Changamoto ni Matumaini ili kuweza kupata msaada waweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tuwasikie wakifunguka wao wenyewe walifikafikaje hapa. Habari sasa hizo wadau. Mambo vipi bwana? Poa, vipi viongozi? Safi, vipi hali bwana? Wazima jamani? Sawa sawa, labda kiongozi ungenitambulisha ama bwana nani nani?
Huyu anaitwa, huyu ni Manuel. Sasa ana miaka 2 anaishi na sisi.
Sawa sawa.
Na huyu hapa ni Richard.
Mr. Richard Oswald.
Huyu ni Oswald. Ana muda mfupi, miezi 6, yuko naye kwenye program ya kuacha matatizo yake.
Sawa sawa.
Huyu anaitwa Nasoro, nadhani ana miezi 7 sasa.
Sawa sawa.
Huyu bado ana muda mfupi, miezi 5 6 kwenye program ya kuacha matatizo yake ya madawa.
Anaitwa bwana nani?
Shabani, bwana Shabani.
Bwana Shabani. Sawa sawa.
Alafu Daniel naye ana muda mfupi, labda wiki mwezi hajafika, hajatimiza bado.
Huyu Mr. Daniel.
Alafu rafiki yangu ajiita mzee wa Ungalimi.
Mzee Ungalimi.
Ndio mzee wa Ungalimi.
Mambo vipi?
Safi.
Wewe ni Chalia Arusha. Unatokea Ungalimi.
Ndio.
Ungalimi sehemu gani?
Limited Uswahilini
Kwa muda gani umekuwa hapa?
na miezi 4.
Una miezi 4 uko hapa. Unazungumzaje Changamoto ni Matumaini?
Naizungumzia sehemu nzuri inatutunza vijana tulioathirika na madawa na tunaipenda.
Mr. Emmanuel, umekuwa katika kituo hiki cha Changamoto, hali imeweza kufikia umeachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Je, unawaambiaje wale wasioifahamu Changamoto, wale ambao wanatumia dawa za kulevya hawajui njia kwamba unaweza ukafika sehemu kama hiyo ukaachana na matumizi ya dawa za kulevya?
Mi napenda kuwashauri au kuambia wale ambao hawajawahi kufika Changamoto na wala hawaifahamu, waulizie Changamoto ni Matumaini inapatikana vipi. Na wale ambao hawana ufumbuzi juu ya kuacha madawa ya kulevya, napenda kuwashauri na kuambia ya kwamba Uwezekano wa kuacha madawa ya kulevya upo, na ipo NGO kama hii ya Changamoto ni Matumaini, bure kabisa, wanakaribishwa. Inasaidia jinsia za kike na za kiume, watu wenye matatizo ya madawa ya kulevya aina zote, pombe, bangi, sigara, unga, vidonge na vitu vyote, gomba. Kwa hiyo huduma inapatikana bure kabisa, na changamoto hii imeanza, ina muda wa miaka kama 8 sasa hivi hapa Tanzania, na vijana kama sisi ambao tulipata bahati ya kufahamu hili shirika, tupo, tulijiunga na tumetoka kabisa katika hayo mambo ya madawa ya kulevya.
Ulilifahamu vipi shirika hili la Changamoto?
Kwa kweli mimi hili shirika nilifahamu toka mwaka 2010, lakini kutokana na kwamba madawa yalikuwa yamenizidi na nilikuwa mento kidogo, nilivyoambiwa sikuwa tayari kuja, lakini baadaye nilikuja kushauriwa kwenye 2012 nikawa nimejiunga kwenye hili shirika.
Ina maana ushaathirika na dawa za kulevya mpaka kwa umepoteza akili kabisa.
Ya, nilikuwa nimepoteza akili kabisa, na ilifikia stage mpaka nikaanza kuokota makopo, kitu ambacho kwa kweli ilikuwa sio rahisi mimi kurudia akili zangu. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hali ambayo ninayo sasa hivi.
Yote hiyo ilikuwa kutokana,
Hiyo yote ilikuwa inatokana na bangi na pombe. Nilikuwa navuta bangi sana na kunywa pombe sana.
lakini shirika la Changamoto na Matumaini,
Shirika la Changamoto ni Matumaini ni shirika ambalo linatusaidia sana vijana wa jinsia zote kutoka katika swala la madawa ya kulevya.
nikiwa nipo katika eneo hili la Changamoto ni Matumaini, hii ni eneo la mess ama sehemu ambayo watu wanakutana kupata maakuli, na hulka ya Watanzania ni wakarimu, na sisi tulifika hapa mida ya mchana, mida ya watu wanapata mlo wa mchana, tumekaribishwa, na kama unavyoona tena watu tuko mezani kama hivi, na sisi hatukuleta uvivu. Wanasema tumekaribishwa na sisi tumejongea, tunapata ugali hapa. Niko na mwenyeji wangu Mr. Biati.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Huwa chakula kinapatikana mara ngapi kwa siku hapa?
Huwa tunakula mara tatu. Tunakula chai asubuhi, na baada ya katikati ya chai na chakula cha mchana huwa tuna kitu kinaitwa pincho. Alafu baadaye kama ikiwezekana pia tukiweza kupata chakula cha katikati ya jioni na mchana tunapata, lakini sio mara kwa mara, inatokea mara moja labda kwa muda, sio mara kwa mara, na mchana na usiku pia.
Na utaratibu wa kupika chakula?
Utaratibu wa kupika chakula huwa tuna ratiba ya wiki kwa wiki. Kuna watu watatu ambao wanapika wiki nzima, wanapika kwa wiki mbili au baada ya wiki mbili wanabadilisha timu nyingine, hivyo hivyo kila mtu anapika.
Nafikiri nisikuchoshe sana bwana. Tupige ugali bwana. Yeah. Hizi harakati suluba kwetu shuruti, washajaribu bahati wakatukuta madhubuti. Ona harakati dunia nzima mkakati, kwa salama au mauti, sisiti kutoa sauti. Hizi harakati nani atashinda barangati, paka pumzi ya mwisho tamaa katusikati. Tamaa katusikati, na hizi ni harakati. Shukran kwako wewe mpendwa mtazamaji kwa kutenga muda wako na kutazama muda kama huu. Shukran kwa watu wote ambao unashirikiana nao kuweza kufanikisha harakati hizi. Kameramani wangu au sio bwana, Katundu mwenyewe mastermind au bwana, kwenye upande wa sauti yuko bwana Arnold. Sauti unaweza kuzisikia zinatoka kwa ufasaha, huyo ni mtaalamu Arnold. Director wangu Alex Ndambala, bila kumsahau dereva wetu Ruge Marira Kasabira wa kule Minziro Bukoba, ndio anatufikisha maeneo kama haya tunaweza kufika. Shukrani kwako Azizi Hunter Rockers wewe kwa kunivisha napendeza kama hivi. Mzalamu Wanita Kalapina, Wanita Nabii Koko, Wanita Kamanda Mula, Clouds TV harakati, muda na wakati kama huu baby.